Oh yeah, kubwa kuliko toka pande za bongo nyingine na musu jamaa anaitwa Mkaliwenu. Yeah, huyu ni comedian ambaye amechukua umaarufu mkubwa sana kwenye mtandao wa Instagram kama ukofahamu. Hey, sasa anasema wabongo wanapenda sana trending za kijinga. Simeelewa? Yeah. Ukikosa jambo fulani hivi ambalo litakufanya uzungumziwe kwa mema, basi watu wanafanya kiki. Anasema hata ile video ambayo ilivuja ikaonekana kwenye mitandao amefumaniwa sijui na mke wa mtu na nini, anasema ile ilitengeneza tu ili kuzungumziwa, yani kwa sababu alikuwa anaona amepoa. Simeelewa? Kwa hiyo anasema wasanii wengi wa bongo wakikosa kuzungumziwa na wanafanyaga vitu vya kijinga ili waweze kuzungumziwa ni kwenda kutrend. Yo, amenyosha maelezo zaidi kupitia E-News ya EastAfricaTV, amzungumzia Mkaliwenu wa.
Mimi nimepigiwa simu bwana na uongozi wa Comedian Bongo, anasema wamekutenga.
Sawa, nitenge kwa ndo ameleta mimi au wazazi wangu. Wanitengea nini? Bosi wangu akida hajanitenga, nitenge wao na azimu. Kwa nini ndo wanifanya mimi niwe comedy? Eh? Mimi ugumu wa maisha yangu unasababisha niwe comedy. Kwa hiyo akinitenga wao, maisha mimi hawezi kunitenga labda hivyo.
Uko sawa kutengwa na comedians wenzio?
Kutengwa nani? Sasa mimi sijai kuwa na umoja na comedy, yani mimi wewe kuna mimi nafanya vitu vyangu, kwa hiyo hata akinitenga don't care.
Kuna ile group lenu kule wanakusema mwanangu umeanza kiki ambazo hazipo kwenye watu wa comedy.
Kitu gani?
Group la comedy mimi nimo mle.
Abla. No, sisi kama tunajuana. Sisi ni watu wa comedy. Yani mimi hapa ni mtu ambaye nikifanya jambo la serious, hata nikitoka hapa nikienda kuivunja Ikulu, tunaonekana comedy match kesho. Kwa hiyo
Ila ulifumaniwa kweli pale.
nifumane na nani?
Zile ziko series kama 4.
No, mimi siwezi kufumania na fumana na nani?
Ile ilikuwaje sasa?
No.
Pale tulikuwa hatuchekeshi pale.
Ya, unajua kitu ambacho watu wengi hawajui. Mimi Tina, nikwambie kitu, mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano ya mapenzi na msichana yoyote. Kwa hiyo nakuta watu wangu sijawahi kuwa na mahusiano ya mapenzi na msichana yoyote.
Eh?
Kwa hiyo watu wangu wa karibu,
Yaani wewe unakuwa kwenye mahusiano na wanaume ama inakuwaje?
no, yani namaanisha sijawahi kuwa na mahusiano, yani maana sijawahi kushiriki tendo la mapenzi na msichana yoyote.
Unashirikigi na kina nani?
Sijawahi tu kushiriki. Yani ndio maana akasema nishiriki.
Yaani wewe ni bikra wa kiume.
Yeah, sima. Yeah. So wanaume zangu wakaniambia kina washikaji zangu, ame mwanangu mbona ueleweki?
Wewe umejuaje kama wewe ni mwanaume kama hujawahi kushiriki?
Sasa nikiamka asubuhi na nini nakuwa nasimama nakaa nasimama najua.
Tatizo ni nini baba? Sura, pesa, maisha?
No, mi handsome.
Yaani inakuwaje huna mtu wa kudate naye? Kwa sababu Dula alishasema wewe ni mbaya.
Mi ni handsome, sasa mimi utanifisha ya dola.
Kwani hujawahi kudate na mwanamke yeyote?
Yeah, sio ndo swala na serious.
Hauna hisia?
Hisia ninazo, ila sijawahi kudate na mwanamke yote kwa sababu unajua wanawake ni waharibifu eh. Wanawake ni waharibifu sana, alafu mimi naogopa kudate na mwanamke leo, kesho mnaachana na kuwa najisikia vibaya. Wanawake ni wachezeaji sana. Yaani wanawake ni watu ambao wanaweza kulalamika, wanaume sio waaminifu, wanapenda kutuchezea na kuacha, lakini wanawake ndio wanaweza kuchezea wanaume na kuacha. So mimi sitaki mwanamke anichezee leo, sitaki kuchezewa.
Kuchezewa.
Mwanamke anichezea aniache. Na mwanamke akinichezea akiniacha, yani naenda kumshtaki.
Kwa mwanangu umefaidika na umefanya kiki mjini. Hivi umepata shilingi ngapi kwenye ile kiki?
Amna, sisi wasanii ambao tunapenda tu kiki za kijinga, tumeamua tu kufanya kiki. Kiki hamna faida yote, unaamua tu kutrend basi maisha yanaenda.
Sawa, ile tumefanikiwa. So tunasubiri nini Mkali bwana? Huko Akida OG muda sasa hivi hatuoni chochote kutoka kwako. Tunakuona unachambua chambua tu Instagram. Ile management imekuchukua kwa ajili ya show off.
No show off.
Na unaonekana sasa hivi ni bodyguard wa Akida, kila mahali upo.
No, kwani maana management nini? Maana management ni kuhakikisha kama uko una ugumu wa maisha basi unapiga hatua kidogo. Yaani kama uko unakula kwa siku mara moja, management inakupa support bwana, wewe unakula kuta mara moja, kula mara tatu.
Wewe umesajiliwa kula.
Kwa hiyo pia inawezekana.
Ila kazi hakuna.
No, sasa sio kila ukisajiliwa. Sasa kama tunafanya kazi,
Kazi gani tunafanya?
mimi sasa hivi nacheza mpira.